Yetu ya kila siku zinakuwa zinatoka nje ya nchi, lakini hata huduma ambazo tunazitumia kwa hapa nchini kwetu Tanzania, mara nyingi ukifuatilia unakuta mifumo yake imetengenezwa kutoka katika nchi nyingine. Sasa wakiwepo watu wachache, zikiwepo brand chache za nyumbani ambazo kwa sehemu moja au nyingine zimejizatiti na kujikita katika ubora na ufanisi, lazima tuwe wa kwanza kwenda kutambua na kupongeza jitihada ambazo wamezifanya. Kwa hiyo Best Brand Award imebeba hayo madhumuni makubwa sana ya kuonyesha na kuhamasisha chapa ambazo zimewekeza katika ubora na ufanisi. Kwa hiyo leo utakuwa ni usiku mzuri wa kutambua chapa ambazo zimefanya vizuri katika sekta tofauti tofauti za kibiashara. Karibuni sana, na niombe pia radhi, nichukue nafasi hii pia kuomba radhi kwa kuchelewa kidogo kuanza. Ni kwa sababu pia ya watu wengine kuchelewa zaidi, lakini tulitamani tuanze kwa pamoja, na naamini kwa ambao tumefika sasa jambo letu rasmi linakwenda kuanza. Kwa hiyo niombe support yenu ya moja kwa moja, cooperation yenu itakapohitajika kwa ajili ya kufanya presentation hapa, utakapohitajika kwa ajili ya kuja kupata recognition, basi uwepo hapa ndani ili uweze kupokea kwa wakati. Vipo vyombo vya habari hapa ambavyo vitakuwa vinarusha jambo hili, lakini pia wapo wageni mbalimbali ambao wamealikwa kwa ajili ya kufika hapa. Lakini pia natambua uwepo wa wakurugenzi na viongozi wa makampuni kutoka kwenye mashirika mbalimbali na wengine wana own chapa mbalimbali. Tunatambua pia uwepo wa wawakilishi wa chapa, wa viongozi wa chapa hizo bora ambao wako hapa. Tunatambua pia wadau mbalimbali wa maendeleo ambao wamealikwa na wameweza kufika hapa. Kwa umoja wenu na kwa ujumla wenu, naomba mjipongeze kwa kujipigia makofi tafadhali. Basi nisiwe mzungumzaji sana kwa sababu ya muda, natamani tuende tena na muda kwa sababu kesho ni siku ya kazi na tuliopo hapa wengi wetu ni watendaji. Kwa hiyo Jumatatu ni siku ambayo tunajua ndio siku ya kufungua na siku ya kutengeneza wiki. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe fresh, tuamke mapema kwa ajili ya kuendelea na majukumu yetu. Hivyo tusingependa kuchukua muda mrefu sana katika kulifanya hili, tutakwenda kufanya short, brief and clear but perfect. Kwa hiyo naomba muwe tayari kwa ajili ya hilo, na mimi niwashukuru sana kwa kunisikiliza kwa kifupi, na mengine zaidi yatakuwa yanazungumzwa kadri muda unavyoendelea kwenda. Asanteni sana kwa kunisikiliza, karibuni sana.